Marcus. Hii simu si ni ya Kito.
Nakaa kitu, hebu kwanza. Hebu angalia kama huyu jamaa around.
Marcus.
Location iko on.
Si ni ya Kito hii simu, Marcus.
Yeah. Hii phone ya Kito. Hebu.
Guy.
Check, bali ngoja kwanza usiende.
Marcus. Kito yako.
Tunataka tuchukue hapa.
Oniaje? Umefika fika? Si tuende nikupatie location utupeleke tu alafu turudi.
Niaje? Fiti. Hadi wapi?
Nitakuonesha location, nafuata location.
Na fiti.
Eh. Tuende polepole watu. Bali hii mission ni kali, but nasema thanks kwa mafans.
Yes.
Mafans wametusupport sana.
By the mafans wametusupport, wameshow up. Wamefanya mpaka tukaona hatuko peke yetu. That's why pia sisi tunafanya hizi upload zote tumekiwa na sisi pia tu hatuwanyimi kitu inaendelea, yani hatukosi kuwapatia vitu tunafikiria. So any thought tukifikiria, any movement tunafanya, tunawapatia hizo updates.
Hii location inasoma namba ya simu ya Kito.
But
But sasa tujaribu tuone. We are just trying.
yeah.
Juu hatuwezi kaa tu hivyo tukingoja hata kama
Yeah, so tunajaribu side zote, yenye itatoka ya kwanza. Wanasemanga ile bahati inakuja ya kwanza ndio unaenda nayo.
tunaitumia.
So tunafanya hizi zote because yenye inakuja ya kwanza tuende nayo, tusikae hapa tunangojea sijui ule tunangojea ule, hapana.
Guys, tafadhali mtuombee tu, tunataka tumaombe kutoka kwenyu.
Yeah, tuna hope tu kila kitu itakuwa sawa, tuna hope tutapata beshte yetu Kito.
Juu guys mnajaribu mnatusupport. Si hatuwezi kaa tu hapo hivyo ati tumekaa tu tunangoja support yenyu, lazima pia sisi tutry.
Sasa wanasemanga hata Mungu asaidiangi tu mtu amekaa, lazima pia wewe ujisaidie kwanza ndio Mungu akusaidie, na ndio maana tunafanya hizi zote.
Anasaidia mtu mwenye ana, yeah. Acha tufuate hii location tuone. Guys, niko na backup. Pikipiki yenye iko nyuma yangu yenye nakuja iko na backup.
Yeah.
So this time sijaenda peke yangu, niko na backup. Kwanza tuende tufike tuangalie, alafu tujue kitu itafuata next. Na time imesonga.
Time imesonga.
Unajua kitu yenye imefanya mbali tukatoka hivi ni hatuwezi kaa tu hivi na hii usiku location sahii inasoma.
Eh?
Hii usiku hatuwezi jua. Hatuwezi jua labda unafanya nini. So afadhali tujaribu tu tuone. Though guys hatutafika kwenye, but tunataka tu tujaribu tujue ni wapi.
Yeah.
At least pia si tuko na clue, tuko na hiyo hint.
But mi najua tu kila kitu itakuwa sawa, Marcus. Mi naamini kila kitu itakuwa sawa. Kwanza venye mafans wana show up kutusupport, wako na sisi. Umeona pia Pastor Nancy pia ako na sisi.
Yeah.
So unaona at least inaonyeshana tuko peke yetu, tuko na watu wenye wako behind, hata kama hatuwaoni ni but najua wanatusaidia, hata kama ni kwa maombi, kwa ile kitu kidogo watu wako nayo inasaidia pakubwa. So tunafanya hizi vitu tukijua ati uko peke yetu, tuko na nyinyi, hata kama hatuwaoni, but yeah, yeah,
Tuko na nyinyi na tuko na Mungu juu mmetuweka kwa maombi, Pastor Nancy ametuombea.
yeah.
Najua pia si nyi fans pia mnatuombea huko nje. Na tunashukuru. Tunasema thanks. Kila kitu tunasema tu thanks, manake ni support mnatupatia.
Yeah. Bado tuko nini na
Bado ni mbele tu.
tuko tu hata straight.
Guys, nyuma yetu kuna ule beshte ya Marcus ule mwenye huwa anaturecord. Ilifika tu time ikabidi tumuamini juu Marcus pia ni beshte yake sana. So imefika time tumuamini, so yeye ndiye ako hapo nyuma ya kamera anaturecord. Na pia nyuma yake bado kuna watu wengine pia tuko na wao pia wamekuja kutusaidia. So msishangae ni nini inaendelea nyuma yetu, ni huyo beshte ya Marcus. Na pia kuna watu wengine hapo nyuma wenye tumeamini watusaidie kwa hii shughuli tunafanya.
Guys, kitu yenye imefanya tukatoka ni location ya Kito. Najaribu kuitrack na leo nimeona hii jioni tu imeingia yenyewe, nikaona ina locate mahali. Si tunaona mpaka huko, but tunataka kufika tu karibu tujue maeneo ni wapi, amekuwa wapi, alafu ndo tutajua kitu ita happen next. Tukiendelea kungoja daktari
Lakini pia mimi naamini Daktari Marcus. Mimi namuamini kabisa.
atatusaidia.
Kifaulu tu kufanya kupata tu hizi vitu zimebeba balance zimebakia hizi. Mimi naamini huyo daktari. Mimi vitu amefanya hata mara mingi nilikuwa naonanga tu vitu nasema hapana. Lakini sasa tangu nipatane na huyu daktari nimuone vitu anafanya anasaidia watu. Mimi namuamini sana.
Amesaidia watu wengi.
Namuamini, so najua tu hata tukiweza tu kufanikiwa tu kufikisha venye alikuwa amesema, naamini anaweza tusaidia sana pakubwa sana.
But wacha tujaribu tuangalie location vile itasema.
Yeah, so tusikae tu ati tunangojea daktari ama tunangojea nini, hapana.
Hatuwezi kaa tu, hatuwezi kaa.
Yeah.
Mi siwezi, mi hata saizi yani hakuna venye naweza kaa place mahali nitulie, siwezi tulia.
Yeah. Na ni late, kuna baridi.
Kitu yenye nataka kuona ni Kito. Nataka kumuona macho yangu. Sitaki kuona hizi video venye anateseka hivi. Nataka tu kumuona hata kama ni aje.
But kila kitu itakuwa tu sawa, Marcus.
Guys, tunaendelea kufuata location.
So guys, venye tunaenda hivi, tunaenda because of location. Tuna direct ni location. Si ati hata ni nini, ni location tunafuata. So ikisema tuende hivi tunaenda, venye tu inatupanga ndio vile sisi tunaenda nayo. Yeah.
Penye itatufikisha guys, hatutafika kwenyewe penye itakuwa the main pinned location, but tutakuwa around tujue ni place gani, so that next time hata kama ni kesho tukikuja na watu wengine tunajua tunakuja place gani.
Yeah.
Tunataka tu kusurvey place tujue ni wapi. Juu kwa sasa hatuna hiyo nguvu na hatuna hiyo power ya kurescue Kito sisi wenyewe.
Alafu unajua pia huwezi ingia, unajua kama sasa hivi venye ni late, huwezi ingia tu mahali juu ya location, hujui kama ni setup.
Yeah.
So tunataka tu tupige survey kidogo hapo tuone kwa namna gani,
Tujue tu ni wapi.
alafu sasa ndio tutajua venye tunajipanga. Kama tutampata pia saa hii ni sawa. Yeah, so tuone kwanza tufike huko na location inatutuma, alafu sasa tutajua ingine itakuwaje, but saa hii tu tunafuata location. Maka sasa huku ni wapi?
Mi hata sijui, mi sahi hata sitaki kujua, ni kwenda tu.
We?
Mi akili yangu inafikiria Kito.
We. Na mbona unamzungusha hivi? Juu kama unajua location ni kitu direct, it means huko ndio mahali hao watu wanaenda. Juu
Guys, location ina track kwa simu ya Kito, sio Miriam. Ni simu ya Kito tuna track. Juu Miriam anatumia private number, anatumia unknown.
So hata kumpigia uwezi, hata kufanya nini uwezi, juu ni private. Hiyo ni kama unapiga kitu hakuna ama kutrack kitu hakuna.
Lakini bali nikaa nauliza swali, hey, juu simu ilikuwa off ya Kito, ama unajaribu ku access simu yake, wamejaribu kuiasha wa access vitu zingine,
Yeah, because unajua simu ikiwa off location haiwezi kuwa, si ndio?
Haiwezi kuwa.
So inakuwa off pia. So mi nafikiria juu mara mingi unaona tunapata imewaka, imezima.
Inawaka inazima
Inawaka, inaonyesha tena inazima. So mi naona ni ile wanajaribu kuifungua. Wanajaribu kuifungua.
kwa access kitu ya nimeona
Yeah, so the more wanajaribu ndio the more na inatuonesha, ina pop out kwetu tunaona. So ni kupambana, wanapambana pia wao.
before nionyeshe ilikuwa imelast for 15 minutes na haijai kuwa hivyo before niamue nikakwambia tutoke.
So ni kama
Ni kama wanajaribu kufanya kitu ama labda wamesahau kuizima, so tujaribu guys, si tujue penye wako tu.
yeah. Na by the way, mafans wametusupport so far na kitu kidogo mko nayo, thank you so much.
Nasema asanti.
Yeah, wenye wametusupport nayo kitu wenye wamekuwa wakitusupport nayo. Unajua hatuwezi zitaja, lakini thank you so much kwa hiyo support. Sio kila mtu anaweza. Inakwanga watu wachache sana wako na roho ya kusupport mtu wakati wa shida. Watu wengi wanakujanga tu wanafurahia na wewe, wanafurahia na wewe ukifanya mazuri, lakini siku yenye mambo imekugeukia kidogo, uko na kashida kidogo, wanapotea. Lakini kwa nyinyi guys, tumeona yenyewe nyinyi ni loyal fans, yenyewe mko na ile roho ya utu ya kusaidia mtu. So kama tunafurahianga na Kito na bado tunateseka na yeye kwa hii shida yote na bado mnasimama na sisi, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki.
For me Marcus, naweza sema thanks kwa kina Moyo, kina Dorea, kina Sheila, kina Betty, kina aki nyinyi wote tunasema ni asanti.
Sheila manzee, wote. Yeah.
Asanti sana, but
Hata kama hatujakutaja maybe jina tumesahau, lakini pia tuna appreciate pia.
tunasema asanti.
Pia tuna appreciate.
Guys, let us just try.
Oh, Marcus, hiyo location bado.
Bado bado.
Kwani ni mbali aje? Juu sasa naona tunaingia tena tu place ingine weird.
But si mbali, ni kama si mbali.
Si mbali.
Si mbali sana from now. Inasoma 2 km, 2 km. Guys, tafadhali tumtuweke kwa maombi na mtuombee. Shida hupata kila mtu kwa hii dunia, hauwezi jua kesho yako.
Na shida si hata ninapiganga hodi. Ni ile tu inakujanga tu unexpected tu. So mtuweke kwa maombi. Pastor Nancy najua ako na sisi, mafans wengine pia nyinyi mko na sisi, wenye mko mbali mko na sisi through maombi.
Yeah.
Hiyo maombi inasaidia. Maombi inasaidia. Nasemanga prayer is the key. Kwa kila kitu nasemanga unaanza na Mungu na maliza na Mungu.
Yes.
So mtuombee tu na tutashukuru sana mpaka tupate rafiki yetu Kito.
Guys, juu yenyu hiyo support yenye mnafanya na mnatufanyia mmenifanya nimekuwa na nguvu hadi tena. Sikuwa najielewa nafanya nini, but sasa niko na nguvu yenyu. Juu najua sasa niko na support, niko na nguvu ingine nyuma yangu. Na najua kitu utampata.
Manze, tutampata tu.
Na ni mbali lakini hatuchoki. Na hatutachoka hata kama ni kumtafuta hii location, na as long as tuijue penye, hata kama ni usiku ya saa ngapi.
Uko ready na mimi?
Ah, mimi niko na wewe bro. Mimi nilisema siwezi waacha, siwezi kuacha hivyo.
Thanks so much.
Na mimi hata nafurahia vile tunafanya kitu in unity. Ukiwa umeona kitu unaniambia, tunatokea wote. So mimi nafurahia tukifanya kitu in unity.
Asante.
Sio ati mimi niko huko, wewe uko huku. Inafanya bado inakuwa hard. So bro, mimi nafurahia vile tunafanya kitu in unity, then tuna update watu tukiwa wote in a peaceful way.
Asante.
So nafurahia hivyo.
Asante Walik, asante sana. Tuenda polepole. Location imeturn na hiyo side ingine, hiyo barabara ingine.
Okay. Inasomea hii area.
Inasoma hii area, turn next. Tunaweza enda.
So tunazunguka hapa.
Tunazunguka hii hapa hivi round.
Okay. Alafu sasa inaenda aje?
Twende main, twende straight. Twende straight.
Inazunguka bado?
Imeturn. Twende. Guys, tuko na Otieno best yangu mwenye anajaribu anaturecord so that tukue na video, msiseme tunatembea peke yetu bila kukuonesha anything. And I promise you fans that I have to show you every feedback, every details zenye tuna get. Lazima niwaoneshe.
Kwani ni walimpeleka wapi? Marcus. Ama itakuwa ni setup pia Marcus. Ndio Marcus, kitu mimi nafanya sababu naogopa hata nikakwambia tusifanye vitu peke yetu. Marcus, tunafanya pia mimi niogope vitu zingine ni kwa sababu mara mingi umeona Miriam amekuwa akitutishia kwa video, si ni ukweli bro?
Yes.
Mara mingi anasema Marcus, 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 Marcus sijui nini, yani anakutishia kabisa. Sasa vitu zingine naona ama anaweza kuwa anafanya juu anajua, sasa amejua unamtafuta.
But najua hivyo, but sasa kitu yenye najaribu kuambia ni hii. Bali hatutafika kwenyewe penye location itakuwa kwenyewe pinned kwenyewe.
Okay.
Nataka tufike tu around but tuone penye imesimamia hapo hivyo, tujue ni wapi, so that hata kama ni kesho tukikuja, kama tumekuja na full nini ingine, full force ingine, tunajua tunaenda wapi direct.
Okay. Okay.
Juu unajua hii location sasa hii inaendanga ikizima.
Oh. Ni ukweli.
Inakuwa on inazima, inakuwa on inazima. So sasa hii imestick hivyo, wacha tujue tu location.
Yes. Shida juu ya shida.
Yeah, mafans pia wameni advise, but guys, sitawaangusha, sitafika kwenyewe, nitafika tu around nijue tu ni place ni wapi, alafu tutarudi.
Okay. Sawa, haina shida. Acha tupambane tuone mahali tutafika. Na so far Marcus, umeongea na mama?
Yes. Mam nimeongea naye.
Ehe.
Mama amesema bado ako down but anajaribu kwa njia zote. Kuna mtu alisema anamuuzia kitu alafu ndo atumie pesa, but huyo mtu pia anampeleka tu zigzag, anamwambia kesho, ngoja natafuta pesa, unaona?
Aha. Oh. Naelewa inakuanga hivyo. Sasa unapata hata unajua ni mtu umejipanga.
Yeah.
Hatukuwa tumejipanga. Okay, kwa umeongea naye pia ni vizuri. Unajua nilikuwa nataka pia
Juu pesa yenye alinitumia mama alinitumia ilikuwa 3,000 yenye alinitumia, na akasema atajaribu hata auze anything anitumie, but mtu mwenye anauzia yeye naye anamwambia tu ngoja kwanza kidogo nakupatia pesa na kupatia, lakini bado hajampatia.
Okay. Okay.
Yeah. Hata sitaki sahi kusumbua mama, juu hata nikimpigia sahi simu na nimwambie kitu hajapatikana, nitampatia stress ingine tu.
Hata sahii tu ni stress. Nilikuwa tunauliza at least nijue. Juu mi last time nikiongea na yeye tukiwa na daktari sijaongea na yeye tena.
Yeah.
So Nilikuwa nataka tu kujua kama wewe umeongea na yeye so far.
Ya, nimeongea naye but sasa sitaki kuongea juu yeye anytime nikimpigia simu ama akipiga simu anauliza, "Marcus, Kito mmempata?"
Oh.
Sasa unajua pia mom na anakuanga na shida ya pressure, so sitaki hata kuongea sana.
Mara mingi wamama wanakuanga hivyo, ni ukweli. Okay, kama umeongea naye pia ni sawa. Hiyo iko sawa. Na so far wale wa nini wale pia na nani pia alikuwa amesema atafanya kitu kidogo, nani Diana, yule askari Diana, umeongea naye pia?
Diana niliongea na yeye. Yeye naye akaniambia atatuma shilingi 500. Imagine atatuma 500.
Diana alikuwa amesema ako down, sijui alienda ushago, sijui akapata sijui bado Sasa pia alikuwa ametuambia ako down kidogo.
Alifika ushago pia akasema shida ikampata. Alisema ananiwekea lakini bado hajaweka bado.
Okay.
Yeah.
Na nani na Githinji?
Githinji yeye alisema venye uliona alisema mpaka next week but one.
Hey, haja change mind aone kama
Haja change mind. Alisema next week but one, but pia alisema atatusupport na kitu kama 1,000 akipata.
Okay.
Yeah, atatusupport na kitu.
Lakini ni sawa tu, Mungu atasaidia, Mungu awachangi watu wake.
Jua kila kitu itakuwa sawa.
Kila kitu itakuwa tu sawa. Marcus, bado location? Kuangalia tena.
Location ni mbele, ni mbele, ni mbele.
Sijaipatana na wakati ngumu kama hii, Marcus.
But Kito lazima nimng'ang'anie. Kuna time fulani pia mi nilichukuliwa, sijui kama uliona hiyo story.
Nini hiyo?
Kito alining'ang'ania sana mpaka akanipata karibu nikufe, so hakuna venye naweza muacha hata kidogo.
Okay. Mi so far ndio tu naweza sema venye Kito nimekaa kaa naye, Kito ana deserve tu kusaidiwa. Sijaona Kito akiwa na roho mbaya, sijaona kama Kito amekosea mtu, sijaona kama Kito amechukua kitu ya mtu. Kito ni mtu hata unaweza mwambia bro, hata kuna siku by then nilikuwa nilale njaa.
Kito Yeah.
Sasa nilikuwa unajua sikuwa nimemzoea, sasa nilikuwa namuogopa kwanza mara ya kwanza kwanza. Kito kaniambia tu ongea na Kito. Sasa nikaenda pale, lakini nataka kumwambia lakini naogopa. Kito akaniambia bro, naona kuna kitu nataka kusema lakini unaogopa. Nikamuuliza, nikamwambia ni ukweli kuna kitu nataka kuambia. Akaniambia haina shida bro, niambie tu tutasaidiana.
Yeah. Yeah.
Nikamwambia bro, nimekuja hapa sikuwa na kitu, sikuwa na job. So sasa hii hata sina food kejani. So Kito akaniambia haina shida, fanya aje? Kwanza enda pika pale kitu kidogo, ni hapa.
Kidogo kidogo, pole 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 pole.
So akaniambia nipike kitu pale na tukapika.
Pole pole, location nasoma hapa round.
After hapo kuna venye alinisaidia.
Imeanza kusonga kidogo mbali kidogo, imeanza kusoma.
Imeanza kusoma? Ni area?
Yeah, ni area.
Okay.
Yeah.
Hebu tuende polepole basi.
Pole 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 pole, mbele kidogo.
Tunaona
Mbele kidogo, dereva kidogo tu, mbele kidogo.
Okay. Okay.
Pole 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 pole. Inasoma inasoma round. Zima, umezima light. Zima tu light, yeah.
Huwa zimeza light.
Sawa, kidogo tusiweze tusimama hapa.
Hapo. Inasomea hapa.
Hapa round. Inasomea hapa hivi around.
Mbele tena kidogo.
Songe songe mbele. Around si mbali. Pole pole tu.
Pole pole.
Tukawa tumezima light. Hapa around hapa hivi, around hapa hivi.
Ni around hapa.
Yeah.
Aha.
Hapa hivi. Right, cheki, unaweza songesha tu pikipiki kando kidogo tuangalie.
Wah.
Cheki, imekuwa hapa hivi, so ni hapa hivi kidogo tu.
Okay.
Ni hapa hivi around. Si mbali.
So inasomea hapa.
Iko hapa hivi around. Kidogo tu.
Hebu tuone. Hebu ni okay.
Bali pole pole.
Hii Pole pole. So Marcus, unajua tusipige kelele kwanza, kitu ya kwanza.
Pole pole. Yeah. Yeah.
Sawa.
So
Alafu tusiconcentrate na place moja. So ukiangalia hivi, mimi naangalia hizi nyingine.
angalia, cheki, unaangalia huko hivyo nikiangalia.
So at least sawa. Alafu uchunga Marcus, chunga.
Sawa.
Chunga. Sawa. Okay. Utaenda hivi. Left. Marcus, chunga. Chunga, chunga. Angalia, angalia.
Check. Huku kuna shimo.
Huku kuna shimo Marcus.
Kuna shimo. Check, but iko tu hapa hivi within.
Aya.
Within, yeah.
Iko hapo. Stop. But chunga, Marcus, chunga.
Sawa. Cheki. Cheki, hebu kwanza tu. Usiende kwanza mbio mbio.
Sawa, sawa. Acha niangalie hapa juu.
Take it, take it.
Acha niangalie hapa juu.
Cheki. Kuna light hapo hivyo. Kuna light.
Pale, pale.
Cheki, tuende na hiyo light.
Tulia Marcus. Pole, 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 pole Marcus.
Kuna light ya phone. Guys, kuna light ya phone.
Sawa. Check. Ende hapo. Sawa. Pole, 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 pole Marcus.
Cheki. Kuna light hapo hivyo. Fanya aje?
Yes.
Hebu ingilia hapo hivyo niangalie na huko. Tusiende place moja sawa. Guys, kuna mtu. Kuna mtu. Check, kuna mtu.
Ameangusha kitu.
Amerusha phone. Hii ni simu. Kuja tu.
Marcus.
Mbona anatoroka? Mbona anatoroka?
Hakuna mtu.
Wewe wale usiende kwanza, mbona anatoroka?
Hakuna mtu Marcus. Sio ni mtu Marcus. Marcus.
Wale
Marcus. Hii simu si ya Kito.
nakaa kitu, hebu kwanza. Hebu angalia kama huyu jamaa aka around.
Marcus.
Location iko on.
Simu ya Kito, hii simu Marcus.
Yeah. Hii phone ya Kito hebu.
Aki.
Guy. Check, bali ngoja kwanza usiende.
Marcus. Marcus. Kito wako huku Marcus.
Hii simu.
Kito.
Hii simu ni ya Kito guys.
Hii simu ni ya Kito.
Hii simu ni ya Kito.
Hebu angalia location.
Location iko on guys.
Marcus tu.
Ni
Isikuwe ni setup Marcus.
cheki hii. Tufanye aje? Ah.
Marcus, tumfuate.
Hapana. Kito aka around, so tusiende kwanza. Wallahi ni yenyewe, ni simu yenyewe juu.
Marcus.
Guys, guys.
Marcus.
Simu nakataa but Kito nilikuwa nimeweka fingerprint. Nilikuwa nimeweka fingerprint yangu bado hii simu ni ya Kito.
Hii ni ya Kito.
Cheki bali tusiendelee kukaa huku hivi. Labda ni setup. Miriam alisema aje? What is?
Lakini Marcus, kama hii simu iko hapa, kumaanisha aje?
Yeah.
Au Kito ako hapa?
Watu waka round. Hii simu ya phone, acha ni guys. Ama unaweza tu track pia na hii phone. Si tunaweza
Marcus, si umepata simu?
Yeah.
Fanyaje Marcus? Turudi, tutakuja na wale wasi.
Hebu turudi. Pole pole, pole pole, usi nini?
Chunga Marcus. Alafu angalia mbele yako.
Hebu come, come, come.
Marcus, angalia, chunga mbele yako. Chunga mbele yako pia. Chunga. Chunga, chunga. Uko aje?
Kuko sawa, kuko sawa.
Twende, twende. Twende. Aya. So
Guys, tumepata simu ya Kito.
guys,
Location imetuambia ukweli Kito.
guys, tumekuwa tukitrack kitu
Sasa hatuwezi jua. Hatuwezi jua, labda kuna pikipiki ndio hapo hivyo ina rotate rotate hapo hivyo.
na tumepata hiyo Marcus.
What is twende?
So guys, tumepata simu ya Kito hapa. Hii ni simu ya Kito. So it means tuendelee kumtafuta ama tumepata simu ya Kito na ama tupigie wale wasee.
Wewe tufanyaje Balik? Tufanyaje? Hapana, mimi naona hapana. Inaweza kuwa track juu. Wewe cheki.
Tunaweza pigia wale wasee ama
Wewe msee. Nimepata phone.
Nimepata phone ya bro mwenye tulikuwa tunatafuta. Hii phone ni yake yenye ilipotea, mpaka picha yake ndio hii hapa hivi yenye alikuwa ameweka.
Hii ni simu yake, hii ni simu yake hii. Hii ni simu yake.
Lakini mjapata ule msee alikuwa nayo.
Ametoroka, ameepa.
Amehepa, hatujui ameenda wapi. Sasa bado tumeogopa kumfuata kwa sababu hatujui kama ni setup.
Unajua hii phone location tulikuwa tuna track na location iko on.
Location iko on. Ndio maana
Si ni bahati sana umepata haki.
Ni kama check sasa tufanyaje? Tunaweza rudi tu alafu tujue venye tunaweza kuja kesho.
Eh.
Tukikuja na watu wengine.
Acha turudi kesho, twende alafu turudi kesho mchana.
Yeah.
Twende.
Guys, tumepata simu ya Kito.
So guys, kitu tumepata so far sasa ni simu ya Kito.
Acha tu alafu turudi kesho tukikuwa kama tuko full wote.
Twende.
Tutafuta hata askari tukuje na.
Marcus, twende. Kaa kwanza. Marcus, kaa kwanza twende. Kaa kwanza.
Sasa ni hapa round. Twende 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 twende.
Sasa hawa watu wako hapa karibu hapa.
Twende twende tu twende tusimama hapa, labda unatutaka hapa hivi.